Kigogo cha Bucha.
Heri ya mwaka mpya hapo ulipo mpenzi mtazamaji. Hii ni Advance TV. Mimi ni Chief Maktaba. Kipindi hewani ni Kigogo cha Bucha. Bwana, leo nimekamata huyu hapa, huyu kutoka kwenye maji, yani Kambale, Kambale mwenye ndevu. Ana mengi ya kutueleza katika kipindi chetu cha Kigogo cha Bucha. Kama ufahamu, tunazungumzia maisha, mitikasi na mienendo ya Kiafrika. Huyu hapa Mwafrika mwenzangu, mtizi mwenzangu, ana mengi ya kukwambia. Ushawahi kumuona? Bwana, mambo vipi?
Kama kawaida blaza, ni aje?
Shwari kabisa.
Da, mia mia.
Mimi nakufahamu, lakini wanaokutazama sasa hawakufahamu, wanatamani kukufahamu unashughulika na nini na mpaka sasa umefikia wapi?
Yes, mi kwa majina anaitwa Andrew Matthew Bigona. Yes, ni mwenyeji wa Temeke Tandika. Yes, nashughulika na michakato tu ya mtu aliya chini hapa na pale ya kujiingizia kipato cha kila siku.
Huyu ni Andrew au Bigona au vipi bwana? Yeye anavyotuambia kwamba anashughulika na michakato ya pale na hapa katika kuongeza ongeza kipato katika maisha, sio? Huyu jamaa ni mwimbaji, msanii au vipi eh? Lakini pia anashughulika na masuala ya udereva, watu wa masuala ya barabarani, mitikasi hapa na pale. Yote hayo tutamuuliza, tuna maswali mengi sana anatakiwa kutuambia. Bwana Bigona, tuanzie katika masuala ya uimbaji.
Yes.
Mpaka sasa hivi umefikisha albamu ngapi na una nyimbo ngapi katika kila albamu, na msanii gani mkubwa ambaye ameshiriki huko?
Yes, mi toka nimeanza kufanya music ni muda mrefu na kazi ninazofanya ni nyingi. Sikubahatika kufanya kazi ambayo nilosukuma na ikaenda. Imekuwa ni kazi tu kawaida nafanya. Je, music ina changamoto zake. Music ina changamoto, kwa hiyo zile changamoto zimefanya kuwa kikwazo kwangu mimi mpaka nashindwa kufikia kile nachokifanya, lakini kazi ipo mingi. Kazi ipo mingi zaidi ya kazi 100 ambazo hazijasikika katika masikio ya watu. Zipo zimekaa.
Mpaka sasa hivi mimi ninaamini kwamba sanaa ni kitu ambacho kinawaongezea watu kipato, kinawafanya watu kuwa wakubwa, kinawafanya watu kuwa maarufu na pesa zinawafuata wasanii.
Sahihi.
Wewe ni msanii wa kuimba, lakini katika mtindo upi?
Yes. Mimi nafanya music aina yoyote kasoro taarabu.
Kasoro taarabu. Hebu tupe radha kidogo ili watu wajue tunazungumza na msanii.
Kasoro taarabu. Unataka raha za aina gani brother?
Yoyote ile, yani kama bongo flavor, hip hop, sijui nini. Mimi sio mambo yangu sana, lakini kutokana na nyinyi nitajifunza mengi.
Yeah. Yani bi Mr. Kisiki na fengiza music na waza kufuata sadari Bigona nweze smoke yani we gonga kiki yes kachana panchi na sema na mic napata nyingi stress kuwalusha mashabiki kitiki mziki husema Bigona hauna mfano. Yes BT1 meki mkononi kwanza pata michano huu ni mfano dema msimamo yani ili bonge la pu oya hapo kimtindo tu au sio bwana?
Bwana, kimtindo tu umeonjeshwa iwapo hiyo. Najua ulikuwa unataka kulala hapo katika hiyo sofa ulikuwa umekaa, au katika sehemu hivi umechili na wana, unatazama kupitia simu yako ama kupitia TV yako. Hii ni Advance TV, kama nilivyokuambia, mimi ni chief wa machief katika maktaba zao. Nakuletea na kusongeshea mambo kibao. Bigona, tukiwa tunazungumzia katika masuala ya uimbaji, wewe ulianza kipindi gani katika mambo haya ya kushusha vocal?
Da, kitambo sana babu, si unacheki hata sura yenyewe umri umeenda.
Yeah.
Ni kitambo mno.
Takriban miaka mingapi?
Miaka mingi naweza kusema mimi nipo kutoka enzi ya jinsi kijana Sonia. Ili game ndo tupo huko yani. Kipindi hicho sisi toa kamasi unaleta shavuni.
Mpaka unaamua kwenda katika studio, ni studio ipi na producer gani na jina gani maarufu ambalo yeye anatumia?
Kwa kazi sasa hivi ninalofanya na mwanangu mmoja anaitwa Renation. Ndo producer anafanya naye kazi ambaye studio iko Mbagala. Yes, ni producer ambaye anafanya kazi na Nature. Producer mkuu wa Nature ndo anafanya naye kazi sasa.
Bwana, unajua huyo anayemzungumzia Nature gani? Ni Juma Kasim Kiroboto. Juma Saa Nature ndio producer wake. Mimi sitaki masuala ya umbea umbea sana, ukaniona huyu jamaa anapenda sana kudadavua dadavua vitu vya watu, lakini lengo kubwa wewe ujue na usikie kwamba huku mtaani tuna watu kibao na Kigogo cha Bucha kitawafukua, yani kikikuta pa yela. Hii ni Advance TV. Mpaka wakati mwingine, asante na kwaheri.